Yanga. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam bwana.
Baba.
Naitwa Kizinga JR, kapteni wa mashabiki, ukipenda niite Zidane Sereri.
Jina jipya hilo.
Zidane?
Kelele.
Ah, Zidane wewe umepigaje hapo? Hatari yule mtoto. Hatari.
Utaleka kwa
Yaani akitoka Clement Mzize, moja kati ya mazao bora katika ardhi ya Tanzania, anafuata yule bwana mdogo. Speed net mida mibaya, mtoto ana nguvu, ana mbio. Anapima umri. Ukisikia tunawaambia kupima umri ndo kama vile Shabalala ulimi ndala huyu hapo. Halafu pasi sasa ilikotoka Zanzibar Finest, Mr Mapasi. Yaani ukiachana na Alidi Aucho anaifuata ni Fei. Piga pasi moja mkaa, hiyo inaitwa pasi na kuagiza nenda ufike pale salama. Hiyo inapigwa. Mama mai. Kageuzwa mtu wa kwanza wa pili, alafu kainuka kwanza hivi anaangalia nani yuko pale, bwana mdogo yule kule Zidane. Piga pasi yenye kipimo ile. Ile pasi inaenda kwenye engo hizi. Engo ya kwanza ukizidisha ile pasi ina maana imeharibika. Zidane haipati. Ukipiga pasi fupi ina maana inaishia kwa Shabalala. Kwa hiyo inaitwa pasi iliyopimwa kwa viwango vya hali ya juu, viwango vya TBS. Pasi ile pale ya Fei. Fei Toto.
jana mtu kalambishwa na
Oya wewe. Wewe Borokoni. Leta hapa. Leta Azamu hiyo Borokoni. Leta Zidane hiyo.
nani tena hizo?
Leta Zidane hiyo. Leta Zidane hiyo. Leta Zidane ya kwanza. Hii Jibrisila hii. Leta. Leta. Hey. Hii Jibrisila. Hii Jibrisila. Hii hapa Zidane. Ah, Zidane wewe. Wewe bwana mnishikie kwanza. Nishikie wewe Zidane wewe. Nishikie. Ngoja kwanza.
Tuanze na moja moja.
Hey. Sasa nawaambia kwa hasira. Eh bwana, si nimechukua mbili. Kwa hasira sasa hizi zinauzwaga 500. Kwa hasira nazinunua mbili kwa shilingi 10,000. Hii hapo. Ah, Zidane wewe. Hatari. Hey.
10,000 lakini hujashinda wewe, akashinda mtu mwingine.
Atajua mwenyewe.
Shinda Azam.
Atajua huwezi kuwaita watu nzi. 10,000 hiyo. Hapa 10,000. Watu wa Yanga tuna hela, tunanunua vitu hivi.
Ulikuwa ni mbili kwa shilingi 10,000.
10,000 nakwambia.
Umejipanga.
Nakwambiaje? Huwezi kuwatukana watu ukamwita nzi. Nzi maana yake nini? Ah, sasa nzi huyo hapa nakusubiri wewe.
Umeona goli la kwanza lilivyoingia.
Umeabwaga pale watu wameazoa.
Umeona goli la kwanza lilivyoingia watu wameshangilia.
Ah, watajua wenyewe. Mimi nachokwambia kwamba kwanza niwapongeze Azam. Azam wamefanya kitu kikubwa cha maana sana, kwa sababu kashfa zilikuwa zimezidi. Watu walikuwa wanakutafsiri vipi? Wanakuona wewe ni tawi. Hawa watoto walikuwa wameshakupandeni mpaka kichwani. Wanajua kabisa moja kwa moja wakiingia pale ni mwembe wa uani, wanajivunia tu, wanachukua alama zao. Eh? Sisi tumepiga kelele sana kwamba nyinyi mnatakiwa mbadilike.
Sasa familia.
Azam jitambueni. Azam nyinyi ndio mnaofuata kitoka Yanga. Ya Azam ndio inafuata kwa ubora katika ardhi ya Tanzania. Na kuuliza wewe swali. Msimu ulioisha bingwa alikuwa nani? Yanga. Alishika nafasi ya pili nani?
Azam au Simba?
Azam. Azam ndo alishika nafasi ya pili. Azam ndo alikuwa mwakilishi katika michuano ya kimataifa, klabu bingwa, vilabu bingwa barani Afrika alikuwa Azam na Yanga, si ndio? Azam tuheshimiane. Azam make sure kwamba unaimili property. Hii timu hakikisha unailea vizuri. Timu unayo. Wewe ndo unatakiwa baada ya sisi kuwa mabingwa, wewe nafasi ya pili.
Baada ya jana timu wana.
Baada ya sisi kutangaza ubingwa pale, wewe uchukue nafasi yako ya pili. Ilinde hii nafasi isije kachukuliwa na maharamia.
Kuna maharamia kumbe kwenye boli.
Yaani kabisa unaona kabisa. Yaani jana mimi nilikuwa nawaambia siku zote, kiazi bila tuta hakiwezi kustawi. Jana kulikuwa hakuna tuta pale. Kiazi bila tuta hakiwezi kustawi.
Unamaanisha nini?
Uliona kuna tuta liliwekwa pale? Kulikuwa kuna tuta pale kwa Mkapa?
Naona unaonyesha mchezo wa jana.
Ulishuhudia tuta?
Sijaona.
Aha. Hakukuwa na tuta pale, ndio maana unaona kiazi kimeoza.
Kilio na wadudu.
Wanakuambia Waswahili, kiazi bila tuta hakiwezi kustawi. Sasa tuta pale alikuwepo Mwamba Arajiga. Hatari.
Jana kwa wategemea matuta.
Wewe tunakwambia siku zote kiazi bila tuta hakistawi. Kwa hiyo sasa pale kulikuwa kuna lami. Wewe kwenye lami pale unaweza ukaandaa tuta pale. Arajiga, refari bora, refari wa kafu. Na tunawaambia TFF na bodi ya ligi, hakikishani tarehe 8 mnampa mechi Arajiga. Heshima ya nchi iendelee kuwepo. Kila mtu ashinde kwa uwezo wake.
Simba hawamtaki huyo.
Angalia namna ambavyo Yanga anavyoshinda, kama tunakula urojo vile.
Shamkataa tayari.
Wao ndo wanapanga. Kama tunakula urojo taratibu.
Kimweka mechi ya wachezi wanakwambia.
Urojo, kama tunakula urojo.
Pasi inachukuliwa kwa Pacome Zouzoua, bonge moja la master plan. Ana maubongo haya matatu. Ubongo wa kwanza huko hapa, ubongo wa pili kwa mguu wa kulia, ubongo wa tatu kwa mguu wa kushoto. Ogopa kiumbe mwenye viubongo vitatu, kichwani, mguuni, mguuni. Pacome Zouzoua. Tanzania nzima tuna wachezaji wawili wenye maubongo matatu kichwani. Wa kwanza ni Pacome Zouzoua, ana ubongo hapa, ana ubongo mguu wa kulia na kushoto. Wa pili ni Feisal Fei Toto, Zanzibar Finance. Mali hiyo. Mali ambayo ya mishiki wanajipanga, wanamtaka Fei. Una hela? Nenda kalipe. Kavunje benki, unamtaka Fei, anzia kwa baba yake, nenda kwa engineer. Ukitoka hapo nenda kwa property. Una hela wewe? Utupe sisi afu wape na Azam. Acheni kuwadanganya watu. Fei ni mali halali, sio ameshika. Atakaa pale Azam, akitoka hapo njoo nyumbani.
Anarudi. Anarudi.
Ndio, anakuja nyumbani huku.
Mrudisha vipi?
Tanzania hii hakuna mchezaji alishawahi kutoa machozi yake kwa sababu ya klabu zaidi ya Fei. Mimi nashuhudia mechi, niko Benjamin Mkapa. Yanga anacheza na Kagera. Tunapoteza sisi, Fei Toto anadondosha chozi lake. Sasa lile chozi alilokuwa analidondosha Fei kwa sisi Waarabu wa huko Misri huko. Mimi unajua ndugu zangu wako Misri wale wanaokuja kucheza na Simba wale. Kwa sisi Waarabu tunasema manahaba shay'in min dhikri. Yaani hayo ni mapenzi ya dhati ambayo Fei ameonyesha kwa Yanga yake. Wewe nini bwana wewe?
Sijasikia vizuri.
Manahaba shay'in min dhikri, yani una mapenzi kutoka moyoni. Ndio Fei mapenzi yake hayo. Anadondosha chozi kwa sababu ya Yanga. Alafu wewe unakuja, oh Fei hapa unamvalisha jezi mtu ambaye hajavaa jezi yako.
Kukaza kwa Azam. Kukaza kwa Azam hadi Kiarabu kiamani.
Ndio maana unaona jana linaingia goli la pili, Fei analia anakasirika. Hizi nyingi
Zinatosha.
Akasema lakini akatuliza akili na wajua hawa. Kampindua wa kwanza, pindua wa pili, afu akaseti na mwangalia nani? Zidane Sereri yule man of the match.
Anapiga story na Kamara.
Pima umri. Shabalala akapimwa umri. Shabalala akaona huyu ni kimnini huyu? Kiasi bila tuta hakistawi kitageukia kwangu. Yaani tuta litageukia kwangu. Akaacha, ambia baba nenda umri wako wewe. Umri mdogo nenda, mimi baba mzee nenda kaweke. Dogo anaenda asema wewe naweka hata kwa kutambaa. Ushawahi kuona goli la kutambaa? Yaani mtu anatambaa anafunga anatambaa. Ndio hilo hapo, afu anaenda kushangilia kama nzi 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 wa kijani nzi. Hao dadadeki.
Kwa hiyo ile nzi imerudia wao.
Azam wao.
Kwa lamba lamba.
Timu ambayo inatakiwa kushika nafasi ya pili baada ya Dar es Salaam Young Africans, Azam.
Kumbe
Hey, wacha watoto hao. Watoto wa bichi wale wa Azam. Wale watoto tushakwambia, wale watoto wa Azam, hasa kama huyo Zidane huyo. Zidane ushawahi kumuona anakula ushawahi kumuona anakula chips? Chips mayai, chips kuku au kuku wasiokuwa na baba. Ushawahi kumuona?
ushawahi kumuona?
Zidane yule anakula miogo. Miogo mibichi unaijua ya kuchemsha ile. Yaani lile zao kutoka ardhi halisi ndo anakula yule. Yaani yule anakula miogo pamoja na Clement Mzize. Wanakula viazi, magimbi. Hawa wale vyakula vya ovyo ovyo wale. Chips hali. Siji sausage, si vitu gani? Ali, wewe utamkuta anakula viazi, anakula kachori, miogo. Eh bwana, vile vitu vizuri vizuri vile ambavyo vinaongeza nguvu. Ndio maana unaona pale anapima umri. Tulia tarehe 8 Clement Mzize awapime umri. Kwa wale pale.
Kimbiza.
Kocha unajitokeza hadharani, unaenda kuwainua mashabiki zako.
Anataka vibe.
Tengeneza kwanza nafasi yako. Yule ni kocha wa mpira, alitakiwa kwanza afanye hesabu ambazo zitamfikisha yeye mpaka dakika 90. Hujafanya hesabu yoyote, unakwenda kutaka msaada kwa mashabiki. Nini unafanya wewe? Wewe una tofauti na Robertinho. Robertinho alikuwa anafanya, hajafanya hata hesabu, goli likiingia anaenda kushangilia kule, wasipofunga mlango wa geti kule anaondoka moja kwa moja. Robertinho alikuwa usipomzuia unamkuta nje kule. Anaenda kushangilia hata mpira hujaisha huko. Ndio yeye yule. Hasa yeye anakwenda kushangilia, unawaambia mashabiki vibe, fanya sabu mzee. Shabalala amechoka. Muweke Nauma, anaitwa Nauma sijui nani yule pale. Beki ya kushoto. Ile bado damu changa ile. Tia mule. Kaa tuna mabeki wako wawili hao, kama umerogwa nao hao.
Jana Mpanzu kaondoka.
Kushoto huyo huyo, kulia huyo huyo.
Mpanzu jana kaondoka na watu.
Mpanzu nishawahi kukuambia wewe.
Kimbiza watu.
Mpanzu kwangu mimi sio issue, wala sio dili. Ana nini yule?
Oh, jana alichokifanya kaondoka.
Mimi nishakwambia Mpanzu kwangu mimi sio bora. Bora ni Chasambi kwa sababu ana msaada mkubwa na timu, anafunga na ana assist. Mpanzu nani yule pale?
Anaonyesha jana lakini bado unamkataa.
Ndio nakwambia mimi Mpanzu sio kitu.
Na sio Mpanzu, tunishakwambia wewe, katika ardhi ya Tanzania Kibu Dennis hatakuja kufunga goli kama hatuenda kuomba msamaha kwa engineer.
Kumbe ndio ishaanza hiyo.
Kibu Dennis ana mwaka mmoja na miezi 6 sasa hivi, amefikisha jana mwaka mmoja na miezi 6. Kibu Dennis hajafunga goli hata moja kwenye ardhi ya Tanzania katika michuano ya ndani.
Kibu huyo.
Sio, umenielewa?
Kandaji.
Kibu Dennis mwaka mmoja na miezi 6 hajafunga goli. Uongo au kweli? Umeona?
Amlingishia.
Sasa mnaona mnavyoleta balaa.